Alisingizia kutoenda kwa hekalu kwa sababu ya ulemavu wa mgongo. Sabato moja tu kwake kukapambazuka. Sabato moja tu, kama vile wewe umekuja kanisani siku ya leo, sabato moja tu kwake kukapambazuka. Akakutana na mkombozi pamoja na muujiza wake kwa mpigo. Hiyo sabato moja kwa miaka 18 amekuwa kitabu kwa baraka za Mungu. Siku yake ikakucha, siku yake ikapambazuka, akakutana na Mwokozi na muujiza wake kwa mpigo. Kwa sababu alipokutana na Mwokozi, alipokutana na mkombozi wake, mkombozi wake tu alimwambia neno moja, mama inuka na upinde uliokuwa kwa mgonjo ama kwa mgongo ukawa tabarare, mgongo ukarainika. So he got a double blessing. He got a double blessing. Sidhani kama kuna mahali pengine unaweza pata baraka maradufu ila tu kwa nyumba ya Mungu. Kwa nyumba ya Mungu ndio unaweza pata baraka maradufu. Unaelewa mahali huko na unaelewa mahali unaenda. Hiyo ni baraka maradufu. So, na Daudi alifahamu mwisho wa waovu alipotembelea hekalu ya Bwana. Daudi alikuwa anajiuliza, hawa watu na vile ni waovu, mbona sisikie yote amekufa? Mbona ndio wako na utajiri mkubwa? Na wakati Daudi alienda alipotembelea hekaluni, alipoona ndipo alipokuwa hekaluni ndipo akaona mwisho wao akiwa hekaluni. Kama angekuwa huko kwa malisho, kama angekuwa huko kwa kasri, kama angekuwa huko kwa vita, hangeona mwisho wa waovu. Lakini wakati alitembelea kanisani, wakati alitembelea hekaluni, akaweza kuona mwisho wa waovu. Alipata ufunuo. Huo ufunuo hangeupata kwingine. Wewe unatamani kupata ufunuo, hautaupata kwingine. Utaupata mahali neno lake linahubiriwa kwa haki na ukweli, na ni kanisani. Enda usome katika kitabu cha Zaburi 73:17, 73:17. Enda uangalie wewe mwenyewe. Uanzie pale mwanzo hadi tamati, utaona ya kwamba Daudi aliona mwisho. Aliona mwisho wa waovu alipotembea hekaluni. Na ndio baadaye kidogo anafurahia anapoambiwa waende ndani ya nyumba ya Bwana. Anafurahia. Hapo mbele kidogo, karibu chapter, I think in chapter Psalm 122, anaambiwa na marafiki wake, maarifu wake ya kwamba twende kwa nyumba ya Bwana, twende kwa nyumba ya Mungu. Na anafurahia kwa sababu pale mwanzo alielewa siri. Alielewa siri kwa sababu wakati alitembea hekaluni alipata kujua mwisho wa waovu. Kwa hivyo hata wakati anaambiwa twende nyumbani mwa Bwana anafurahia. Anafurahia. So Yesu, hata Yesu mwenyewe wakati Yesu alipatikana hekaluni alipowachomoka wazazi. Wakati Yesu alichomoka mikononi mwa wazazi, hakupatikana kwingine, alipatikana kwa nyumba ya baba yake, kwa sababu alielewa siri ya kuwa kwa nyumba ya baba yake. Alielewa siri. Kama babu yake Daudi alielewa siri, kwa nini mtoto wake mtoto ambaye alitoka miguuni mwa Daudi asielewe siri za kuwa kwa nyumba ya baba yake? Kwa hivyo mambo mengine hatutayapata kule nje. Ufunuo mwingine hatutaupata kule nje. Baraka zingine hatutazipata kule kwa biashara, tutazipata wakati tumeona, tumefunguka macho na kuona hizo nafasi za kutap baraka za Mungu kanisani. Kwa hivyo mpendwa, mwambie Bwana akufungue macho uone hizo nafasi ambazo ameziweka wazi kwa wote, ili utap na kuchota baraka zake Mungu. Wewe ambaye unatamani hizo baraka ambazo zinapatikana kwa nyumba ya Mungu, zinapatikana kanisani, na unazitamani sana, na umekuwa ukitafuta hizo nafasi lakini hauzioni, ambia Bwana akufungue macho ya kiroho ndio uweze kuona hizo nafasi. Na wakati umeona hizo nafasi, wajibika.
Wakati umeona hizo nafasi, wajibika. Kwa sababu ni njia mwafaka Mungu amekufungulia ya kutap to his blessings. Ule mwaka wa mwenye upinde, mama mwenye upinde miaka 18 alipata blessings, double blessings. Na kama hizo nyakati ni huo Mungu tu alikuwa anamtumikia, na hizi nyakati tunamtumikia huyu Bwana, kwa nini tusipate double blessings? Pata blessing yako kule unapofanya biashara. Pata blessing yako kule ambako unatumwa kwa huduma. Lakini wakati umekuja kwa nyumba ya Bwana na umetap kwa hizo nafasi, I can assure you there will be a blessing. So you have a double portion. You have a double blessings because you have tapped to the vacancies, to the chances the Lord has found for you. Kwa sababu yeye ndiye mwenye kanisa. So, na kama umeziona, wajibika vilivyo. Take advantage of the golden opportunities available in the sanctuary, and you will be a happy lot now and forever. You will be a happy lot. You will be a, take those opportunities. Those golden opportunities. Hii wewe sikiza hizo himizo ambazo unahimizwa na Roho wa Bwana. Sikiza huo msukumo ambao unasukumwa na Roho wa Bwana. And take those opportunities. Take those golden opportunities with both hands. And you'll be a happy lot now and forever. Yule mwanamke mjane kwa miaka 77, he was a happy lot, that day and forever. So the key of the unspeakable joy in the sanctuary is service. Wewe ambaye unakuja kwa kanisa unasikia hauna furaha. Funguo ya kupata furaha katika nyumba ya Mungu ni kumtumikia. Hakuna njia ingine. There is no other way you will get joy. There is no other way. Utakosa kulala. Muulize mtu anaitwa Eutychus. Eutychus alikuwa anasikiza neno la Bwana, lakini kwa sababu hakuwa engaged, amejipata ameanguka kwa dirisha, akajipata kule chini. Because he was not engaged. He was not engaged. Mawazo yake haikuwa engaged kwa kile ambacho kilikuwa kinafundishwa na Paulo. So unaweza kosa nafasi ya kusimama hapa, lakini unaweza engage mawazo yako na kile ambacho kinafundishwa hapa na kiwe kwa baraka kwako. So nikimalizia, wewe ambaye umeziona hizo nafasi mwafaka za kutapu baraka zake Mungu na hujainuka kutoka kwa kiti, you are missing a lot. And still you are making the body of Christ miss your significant flavor. Wewe ambaye umeona hizo nafasi lakini hautaki, huwajibiki, unajikosesha baraka mzuri sana, na pia unakosesha kanisa la Kristo, kwa sababu kile ambacho ameweka ndani mwako sio cha kujijenga, ni cha kujenga mwili wa Kristo. Hiyo flavor uko nayo ni ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa hivyo wakati amekupa nafasi na umefunguka macho na unaona hiyo nafasi, lakini umekosa kuwajibika, umeketi tu chini, you are doing a disservice to yourself and you are doing a disservice to the body of Christ. And one day, one time, mwenye alikupatia hiyo karama, mwenye alikupatia hicho kipawa, you be answerable to him. You be answerable to him. Hiyo sikufichi. Wewe ambaye umepewa karama ama nafasi, lakini wewe umefunga macho, you be answerable kule ambaye alikutafutia hiyo nafasi. Kwa sababu kila mmoja atasimama mbele ya ultimate judge na utawajibishwa. Nilikupatia hiki, ulifanya nacho nini? You be answerable. You be answerable. So kwa hivyo wewe ambaye umepewa nafasi, umeona hiyo nafasi, umefunguka macho, umeona hiyo nafasi, lakini kuna vizuizi ambazo zinakuzuia, kuna vizingizio ambazo zinakuzuia kama uoga. Sema hapana kwa uoga, sema ndio kwa ujasiri. Kwa sababu yule roho aliye ndani mwako sio roho wa uoga, ni roho wa ujasiri. Wewe unasikia uko na himizo, unasikia uko na msukumo wa kutokelezea pale na kuziba ile pengo, lakini kwa sababu ya uoga unasema hapana. Siku ya leo nataka utangaze kwa kinywa chako useme uoga hapana, Ujasiri ndio. Wakati umetap in kwa ujasiri, utapata neema sasa ya kutokelezea. Mahali unatumwa utaenda, na utaenda unaufanya kazi kama vile Roho, kama vile Yesu Kristo angetaka uifanye. Kwa sababu sio wewe utaifanya, wewe ni kuinuka kwa miguu. Kristo aliye ndani mwako aifanye. So sema hapana kwa ukaidi, sema ndio kwa utiifu. Wale ambao tuko na ukaidi, pengine umewekwa hiyo himizo, umewekwa hilo shauku, umewekwa huo msukumo, lakini kwa sababu ya ukaidi hiyo nafasi inakupiku. Siku ya leo uko na nafasi mwafaka sana ya kumwambia Mungu, nimesema hapana kwa ukaidi, nimesema ndio kwa utiifu. Sema hapana kwa kiburi, sema ndio kwa unyenyekevu. Sema hapana kwa kiburi, sema ndio kwa unyenyekevu. Kwa sababu ni lazima moja ipe nafasi ingine. Ni lazima moja ipe nafasi ingine. Sema hapana kwa hisia za mwili, sema ndio kwa Roho Mtakatifu. Sema hapana kwa hisia. Huo mwili ambao tuliona asubuhi kwamba unabishana na roho wako, mwili unataka kufanya kile ambacho unataka, naye roho hapo anabishana. Kwa hivyo wewe ni wajibu wako uchague unataka kitu, unataka nini. Kama unataka mwili utawale, sawa. Kama hutaki mwili watawale, kubali Roho Mtakatifu atawale. Na ukikubali Roho Mtakatifu atawale, hizo nafasi utaweza kuziona vizuri, kwa sababu yeye ndiye mshauri wetu. Yeye ndiye msaidizi wetu. Yeye ndiye msaidizi wa hatima zetu. So take the lead, others will follow. If they buy to your idea, and if they don't, by the sense you carry on. Kuna jambo unaweza kuwa umewekwa himizo na Roho wa Bwana ama Roho wa Kristo ndani mwako. Na ninakujenga mwili wa Kristo, kwa sababu sidhani kama Roho wa Bwana anaweza kuweka himizo ya kuharibu kazi yake ama kazi ya Kristo. Kwa hivyo kile ambacho utawekwa ni cha kujenga mwili wa Kristo. Kwa hivyo kile ambacho wewe umewekwa, tokelezea ukifanye. Wengine wakiona ni chema watakufuata, na wakiona sio chema ama wakiona hawafai, wewe endelea nacho. Endelea nacho. Kwa sababu kuna jambo Mungu anaweza anzisha kupitia wewe na uone hakuna mtu anakuunga mkono, lakini hakuna mahali Mungu amekwambia uachane nayo. Wewe endelea nayo mpaka mahali Mungu atakwambia sasa koma. Lakini ukiangalia ati umati, mimi nimeanza, Mungu ameniweka himizo lakini sioni yeyote ananiunga mkono. Baraka ni wewe unafaa kuitap, sio wengine. Wakiona ni sawa, watapu kwa hiyo baraka ni sawa. Lakini wakiona sio sawa, wewe endelea. Unajenga mwili wa Kristo na mshahara uko leo na hata wakati Yesu atakaporudi hapa kutunuku watu wake. So hii ni mojawapo ya njia muhimu sana kwa mpendwa yeyote kujifungulia malango ya baraka za Mungu katika Kristo kanisani. Usiulize baraka ziko wapi. Kuna wenye wanabarikiwa kwa biashara na ni sawa. Kuna wenye wanabarikiwa kwa skuli bado ni sawa. Lakini pengine wewe baraka yako iko hapa na uko kwa biashara. Lakini wewe umetapu kwa biashara peke yake, ya kanisani hujaitap. Wewe ndio unafaa kuitap. Kwa sababu sifa ni za Bwana, baraka ndizo zetu. Utukufu ni wa Yesu, baraka ndizo zetu. So tap kwa hizo nafasi, wapendwa. Tap kwa hizo nafasi. Na kama unatamani sana kutap hizo, kutap hizo baraka ambazo zinaambatana na hizo fursa, ni vile haujapata nafasi ya kufunguka macho. Mwambie Mungu siku ya leo akufungue macho uone hizo nafasi. Uone hizo nafasi. Pengine Mungu alikuwa anangojea hiyo fursa, useme ya kwamba nifungue macho nione hizo fursa. Hizo fursa akuonyeshe. Na wakati amekuonyesha hizo fursa, sasa uanze kuona baraka maradufu. Mahali huko hapa mwezi wa 5, pengine sio mahali utakuwa mwezi wa 8. Lakini hiyo mambo yote hujaenda kuitafuta kule nje, imekuwa hapa kwa kanisa. Nikimalizia, na saa zingine wacha niseme hivi, saa zingine tunang'ang'ania hapa mbele. Tunafikiria hapa ndipo unaweza tap on kwa baraka za Mungu. No. There are two, mimi najua two types of ministries katika mwili wa Kristo. Kuna the limelight ministries na kuna the double behind the scene ministries. Kuna zingine ambazo ni huduma ambazo hazionekani lakini ni za muhimu sana. Na kuna pia zingine ni za kuonekana kama ya kusimama hapa kuhubiria watu.
Lakini kuna nafasi zingine ziko kule, hata hizo ni za muhimu. Hata usome katika kitabu cha 1 Corinthians 12 utaona hata mwili uko na maini na matumbo. Maini haionekani, matumbo haionekani, figirisi haionekani, lakini Paulo anasema hiyo ni ya muhimu sana hata kuliko zile ambazo zinaonekana. Kwa hivyo si lazima tutoshee sisi wote hapa. Wewe tapu huko behind the scene na utapata baraka yake ya behind the scene. Kwa hivyo Exodus 25, 23, 26. Hiyo tunajua Exodus 25, 23, 26. Inasema aje? Ukinitumikia nitakupa lishe niliyoibariki. Sikia, ukinitumikia, ukimtumikia nani? Ukimtumikia Bwana, ukimtumikia Yesu, utaona ama nitakupa lishe niliyoibariki. Yeye anasema hivyo katika maandiko. Ukimtumikia, sio ukimtumikia mwanadamu, sio ukiketi chini na nafasi amekuonyesha, sio ukiketi chini na fursa amekuonyesha. Hapana, hiyo fursa amekuonyesha, ukimtumikia kwa hiyo fursa atakubarikia, atakupa lishe na atakuwa ameibariki. Ukinitumikia nitakupa maji niliyoibariki. Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Sio ati ukikaa hivyo aido, nafasi amekupea. Ukinitumikia nitakupa siha njema, yani utakuwa buheri wa afya. Anasema atakuondolea magonjwa ukimtumikia. Kwa hiyo nafasi amekuonyesha ya kutapu kwa baraka zake, ukimtumikia kwa hiyo nafasi, ukimtumikia kwa hiyo pengo, atakuondolea magonjwa. Ukinitumikia nitakupa nyungu ya watoto ambayo haiyavi. Anasema hivyo. Ukimtumikia, wewe ambaye umeoa, wewe ambaye haujaoa na unatarajia kuoa, ukimtumikia hata ile jiko atakupea itakuwa na nyungu ambayo sio ya kuafya. Hata zile ng'ombe ambazo utakuwa nazo zitakuwa na nyungu ambazo sio za kuafya ukimtumikia. Hiyo ni ahadi. Kwa hivyo it's a partnership. Umtumikie naye akuondolee magonjwa. Umtumikie akupe lishe na aibariki. Umtumikie akupe maji na aibariki pia. Ukinitumikia nitakuondolea utasa katika nchi yako. Atakuondolea utasa ukimtumikia, atakuondolea utasa. Kwa hivyo kutakuwa na mazao, kutakuwa na wingi na pia kutakuwa na ongezeko. Ukinitumikia nitakuondolea kifo cha kushtukisha. Nitakuondolea kifo cha kushtukisha. Those premature deaths, heart attacks na the rights. Yaani utaishi upande huu wa jua hadi utosheke. Umeshaikutana na mtu mzee wa miaka 110 anakuambia, hey, niona ndirori atiriri, hey, Ngai ndagĩtũmire ndakirekire njikare mũno gũkũ thĩ ĩno. Amepewa miaka 110. Lakini hata wewe Mungu anasema ukimtumikia atakupa nafasi ya kuishi ile miaka wewe unataka hapa duniani mpaka useme it is enough Father, sasa nimetosheka, wacha nikuje nyumbani. Ukimtumikia. So kumtumikia kutoka wapi? Utamtumikia kutoka wapi? Tunajua mahali unafaa kumtumikia Bwana, sio mahali kwingine, ni kanisani. Hapo ndipo amepeana nafasi yako na yangu kumtumikia, ndio niweze kutap kwa hizi baraka ambazo ametafutia watoto wake. Kumtumikia na kumwabudu Mungu muumba wa vyote kutoka mahali amechagua mwenyewe awe anaabudiwa, na ni kanisani. It is in the church. Yesu alifanya kazi kubwa sana pale msalabani ndio kanisa izalike. Alafu kanisa wakati imezalika unasema umempenda Yesu lakini hauendi kwa kanisa. That is being a hypocrite. Kwa sababu kama unampenda Mungu na unampenda Mungu na hauendi kwa kanisa, fungu za kumi unatolea nani? Na hapo ndio zinafaa kutolewa. Sadaka unatolea nani? Na hapo ndipo zinafaa kutolewa. Kuna mahali Yesu, kuna hali Mungu alichagulia wana wa Israeli wakati walitoka walirithi Kanani. Ukisoma Deuteronomy 12 utaona kuna mahali aliwaelekeza mahali wanafaa kumwabudia Mungu. Sasa haikuwa Shilo, ilikuwa ni Jerusalem, mahali ambapo kulifaa kujengwa hekalu. So, na nitakupea nafasi, enda usome katika Hagai 1, 1 to 11. Utaona madhara ya kutomtumikia na kumwabudia So madhara ya kutomtumikia na kumwabudia Mungu mahali amechagua mwenyewe. Madhara ya kutomtumikia Mungu na kumwabudia Mungu mahali amechagua yeye mwenyewe. Ukikosa kumtumikia Mungu mahali amekuchagulia wewe mwenyewe, ukikosa kumtumikia, ukikosa kutumika hizo karama ambazo amekubariki nazo, ujenge mwili wa Kristo. Wanasema mtakuwa mnakula lakini hamutakuwa mnashiba. Mtakuwa mnavaa mavazi iko na joto lakini hamutakuwa mnahisi joto, kwa sababu mmeachilia nyumba yangu. Kwa hivyo ni vyema tujue ya kwamba kanisani kuna baraka tunafaa kutapu kwake. Na kutapu kwa hizo baraka ni kuambia Mungu atufungue macho, tuzione na tuziwajibikie. Na kama ni kweli unampenda Yesu Kristo, kwenda kanisani aliye ndiye mwenye kanisa. Kama unampenda Yesu Kristo, enda kanisani basi, yeye ndiye mwenye kanisa. Kwa hivyo wakati unasema ya kwamba unampenda Kristo na uendi kwa kanisa lake, you are being double speak. Hiyo ni maongeo mawili, hiyo ni maongeo mawili. Double speak. Kwa hivyo kama unampenda Kristo, enda kanisani ambayo imeitanishwa na Kristo, na yeye ndiye mwenye kanisa. Ndio tuone ya kwamba ni kweli unampenda huyu Kristo. Lakini kama ikifika ni siku ya Sabato, ikifika ni siku ya Jumapili kama siku ya leo, wewe hauhudhurii ibada physically, you are being hypocrite. Zile baraka zinafaa kutapiwa na watu wa Mungu, you are not tapping it, and you are doing a disservice to the body of Christ. So Mungu alimwambia Musa, tukutane katika hema ya makutano na nitanena nawe. Alimwambia Musa hivyo. Enda usome katika kitabu cha Exodus 29:42. Alimwambia Musa, tukutane katika hema ya makutano na nitanena na wewe. Alimwambia Musa hivyo. Naye leo Yesu anakuambia na ananiambia, mwanangu, tukutane kanisani, hapo nitanena nawe. Tukutane kanisani, hapo nitanena nawe. Na nitanena nawe kwa njia tofauti. Naweza kuambia fanya hiki, na hicho ambacho ninakwambia ukifanye ni nafasi ninakupea ya kutapu kwa baraka zangu. Kwa sababu hawezi nitumikia hivyo bure. Hawezi kusanya watu wake hivyo bure. Ni lazima kuwe kuna kusudi ya kile kimekufanya ama kimemfanya atukusanye mahali hapa siku ya leo. Kwa hivyo alinena na Musa, Mungu mwenyewe alinena na Musa akamwambia tukutane, nitanena na wewe. Naye Yesu Kristo ananena nawe na ananena nami siku ya leo. Tukutane kanisani, nitanena na wewe. Na niko na uhakika kwamba siku ya leo amenena nasi na atazidi kunena nasi. Kwa hivyo naomba kanisa, wapendwa, waumini wa Kristo, tufungue, tumwambie Bwana atufungue macho, tuone hizo fursa na tuone hizo nafasi. Na tukiona hizo fursa tuziwajibikie. Na tukiziwajibikia, there will be a blessing to tap from those chances and opportunities. So sina lingine la kuongezea ila tu kuwatakia service mzuri hata tunapoendelea na kusikiza mahubiri kutoka kwa mchungaji.